يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kuzengea maelezo ya Kiislamu au taarifu ya Kiislamu juu la kitu tunachokiita utangazaji ama i'lam. Suala letu ni ma huwa al-i'lamul islami. Jana niliwaambia neno media au i'lam ni katika misamiati mipya iliyozuka karne hizi za mwisho. Kwa hivyo huwa kuna tatizo kubwa kwenda kulizengea katika Qur'ani kwa msuko wake uliozoeka, lakini nikaonesha kwamba Qur'ani imetumia maneno yanayofanana na neno hili na yakitekeleza baadhi au takriban maana yanayotekelezwa na neno hili. Iwapo tamko lilodhihiri sana katika Qur'ani ni tamko la naba. Kaambia kuna sura kamili Mwenyezi Mungu ameiita Suratun Naba, Ayatun Naba pia iko, in ja'akum fasiqun binaba'in, Ayatul Hudhud aliyetoka Saba akamuilia Nabii Allah Suleiman akamwambia nimekuilia wewe kutoka Saba binaba'in yaqin, sio? Kwa hiyo neno naba limetumika katika Qur'an. Suala, turudi kwenye msingi wetu. Idhan ma huwa al-i'lamu al-islami? Katika kupeleleza kwangu nimepata wanazuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana katika kutoa taarifa ya utangazaji kwa mtazamo wa Kiislamu. Ukienda kwa Muhammad Qutbi ana taarifu yake. Mfano Muhammad Qutbi akwambia al-i'lamu ni ardhu jamii al-mawadi al-i'lamiyya min wijhati an-nadhari al-islamiyya. Asema i'lam, utangazaji ni kuonyesha ama ni kuaridhi ama ni kutoa mada zote za kiutangazaji kwa mtazamo wa Kiislamu. Ufupi tu, yani kila kinachostahiki kutangazwa ukitangaze, lakini katika kukitangaza kwako kiwe min wijhatin nadharil Islam. Amekuwa katika wataalamu wakubwa pia wamezoingia katika sekta hizi, naye ni Dr.
Zainul Abidina Ar-Rikabi au Rukabi naye ametoa taarifa yake fupi akinena utangazaji ni i'lau kalimatillah kwa mtazamo wa Kiislamu ni kukiinua kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi kulli asrin, katika kila zama, bikafati wasaili al-ittisal al-munasiba, kwa zombo zote za mawasiliano zinaonasibiana na kila zama. Kwa hivyo kwake utangazaji wa Kiislamu ni kutangaza neno la Mungu kwa kutumia nyasila zote zinaonasibiana kwa kila wakati na wakati wake. Mwisho akafunga, lakini akanena wallati la tatanaqadhu ma'a maqasidi sharia alislamia, lakini kwa sharti wasila wowote, chombo chochote unachokitumia katika kutangaza neno la Mungu kisigongane na malengo ya sharia ya Uislamu, yani zioane. Ukienda kwa Dr. Amara Najib ametoa taarifu yake, asemaje? Mtanisubiri kama dakika 5 niwasomee hizi taarifu kama 5 6, kisha tutakuja kuzifanya nini, kuzifupisha na kuzifunga. Dr. Amara asema utangazaji kwa mtazamo wa Kiislamu ni bayanu, mmeipenda sana taarifu yake, ni bayanul haqi, kwanza ni kutangaza, ni kuibaini haki, wataziinuhu, na kuipamba. Sio, umeelewana vizuri sana? Wajua waweza kwenda kwenye hoteli ukazanywa pilau ile ile kwa shilingi 50 plate au shilingi 100. Ukienda kwenye hoteli nyingine pilau ile ile kwa ziungo zile zile na kwa kiwango ya kila kitu kile kile, ukazanyiwa pilau ile ile kwa shilingi 500, na ukawaona watu huipigania ile ya 500, na ukaketi ukajiuliza, baina ya hini watu wanunuao kwa 100 na hini watu wanunuao kwa 500, kuna tofauti gani? Tofauti ni kidogo. Huyu pilau yake ni mzuri, lakini ametegemea uzuri wa pilau peke yake. Ule pilau yake ni mzuri, ameupamba na ule uzuri kwa yu. Leo huenda zile hoteli za ghali, ati baada ya kuwekewa ile ile pilau wekewa huku kwa shilingi 100, utawekewa na kishumaa kwenye kibakuli au washiwe, ambao mshumaa bei yake shilingi 10, sio? Au bei yake shilingi ngapi? Shilingi 20 wakuwekee. Watakwenda kutukua na maua kama ya plastiki hayaozi, kila siku yale yale, wakuwekee kwa pambizoni. Sijui ile pilau badali ya huku umetiliwa pilau, kichumbari kimemiminwa yulake, achari kwa pambizoni mwake, sijui kule utaitewa kisahani kina zitobwetobwe kama 6, sio? Kuna mahala pamoja kuna kichumbari, kuna achari, kuna pilipili, sijui kuna nini, kisha mahala pamoja kuna pilau, na utaikewa na tishu, boksi zima la tishu shilingi 100, na kila tishu shilingi. Sasa yule ana pilau mzuri, lakini katika kuizanya pilau yake yeye ametegemea ule uzuri wa ile pilau yake peke yake. Yule ametegemea uzuri wa pilau yake na mapambo ya pambizoni, na hiyo ndio ilamu. Na hapa watu watakawafahamu, watu wengi huona akishakuwa yeye ameamini kitu ni haki na amekiona ni haki na kimethubutu kwake ni haki, huwa aona aweza kukisukuma namna yote na kila mtu ana wajibu akikubali. La, waweza kuya na haki yako sampuli sampuli ikakataliwa, mwingine akaja na batili yake kwa mipango ikakubaliwa. Na ndio Imam Ali alayhi salam katika mapambano yake na Muawiya, Na jinsi alivyokuwa akisumbuliwa na baadhi ya wafuasi wake, wakimkera kwa huku, wakimkera kwa huku. Maanake alikuwa na makero mawili, alikuwa ana kero la wale apambanao nao nje, alikuwa ana kero la ndani. Ndio siku moja alimtoka maneno akanena, ajibtu wallah, akiwa khutubu sasa wafuasi wake, akiwaambia ajibtu wallah min, kwa nini umeona ajabu? Naona ajabu kuwaona maadui wenu walivyojipanga kuishika batili yao, na tafarruqikum an haqikum, na nyinyi namna mnavyoitanatana haki yenu. Yani shangaza. Napoangalia upande wa pili ambao ni watu wana batil, lakini wamefanya nini? Wameipiga makamama batili yao, wameishika uzuri, waipeleka uzuri. Na nikiwaangalia nyinyi wenye haki, mwenda huku mwaivuta kwa huku, mkiipasua kwa huku, mkiirarua kwa huku. Kwa hivyo Dr. Amara Najib asema utangazaji wa Kiislamu ni bayanul haqi wa tazyinuhu linnas, na kuipamba kwa watu wakaipenda. Upambeni Uislamu, uonesheni Uislamu ni dini ya kufanya nini? Ya kuvutia kwa watu, si dini ya kukimbiza watu. Watazyinuhu linnas bikulli turuqi wal asalib, kwa ndia zozote na asalibi zozote, lakini kwa qaid almashru'a, zinazokubaliana na sharia. Aha, inamalizika hapo kazi ya media. Dr. Amara ameenda mbali kuliko wale waliotangulia. Asema bado kaendelea, asema maa kashfi wujuhi albatil, media ya Uislamu haitangazi haki peke yake na kuipamba, na ina kazi ya kuikashifu batili. Sio tu kuikashifu, wa takbihuhu, na kuionesha katika sura zake mbovu. Leo wafisadi ulimwenguni wamefaulu kwa kutumia zombo za media kuutukua uovu na batili na munkar na fahsha, kuutengeneza wakaupamba, wakaufanya ni kitu cha kuvutia, na watu wote wakakipigia makofi, watu wote wakakipigia makofi. Mfano, nitawapa mifano mimi Mbeya Mato, ambayo leo imekuwa ni mambo adi kabisa kabisa. Mtu ana mkewe, mkewe ni actress, akasimama kuact sinema ama drama na mwanamume ajinabii, na yakafanyika ndani ambayo hayastahiki kufanyika, na pangine mume uko kwenye holi, ukiza kwenye zitu ufanya nini? Kupiga na makofi, na akitoka akamwambia congratulations. Ile party tena ndio umeiact uzuri sana pale pale ulipokufanya ule ufisadi, kwa lugha zangu, pale ulipokufanya ule ufisadi, ilikuwa nzuri sana. Wamekuja wamekuwa sasa, ilikuwa mwanamke kuonesha uchi wake, mwanamke kuonesha mapambo yake ni aibu. Leo ilikuwa ni mashindano, hustahiki kupoa tuzo. Simwangalia zile Miss World, wanawake kushindana urembo, ule katoka na zibikini, ule katoka na kadhaa, hupimwa kila kitu wale, mpaka akataguliwa huyu ndio mzuri wao, yani huyu ndio amezoonesha uchi wake uzuri sana na mapambo yake, akavishwa na nini? Na taji la kikombe, na watu wote wakatizie kwenye maholi na kwenye matv hushangilia batili ile, na ni kitu oh, very good. Na kwetu tumeanza kuyataba na yameanza kuingia, imekuwa ufanywa sio hapa, na tuyaona mambo ya kawaida. Ni nini? Kwa sababu wamefaulu kutumia mbinu za kukubrainwashed, Kubrainwash vipi? Kukupambia, na hii ni mbinu ya Ibilisi. Ibilisi nimewaambia ndio media ya upinzani. Atatukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, nitawapambia maovu wayaone ni mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia yeye, afaman zuyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, ule aliyepambiwa amali yake mbovu akaiona nini ni nzuri, na kinyume kingine na amali mzuri ikavishwa nguo ikaonekana nini ni mbovu. Ni nani amechangia kwenye mambo haya? Ni wapinzani wamechangia na sisi tumechangia. Kwa sababu ya nini? Uslub wa media. Ndio huyu atilia mkazo sana Dr. Amara, asema si bayanul haqi peke yake, si kashful batili peke yake, sio kuieleza haki, sio kuieleza batil, kuikashifu batil, wa tazyinul haqi, na kuipamba haki ikavutia. Mwanachuoni mmoja wa Yaman, makao yake huko Abu Dhabi, huya sana hapo, Habib Ali Al-Jufri, sio? Katika baadhi ya hutuba zake anena, nashangazwa na baadhi ya mashekhe na wale wanaojiita muballighin wanavyotaka kuwaapproach watu wamezopotoka. Yani leo kuna vijana wamekwenda kidogo katika ufisadi, mambo yasokuwa kufanya. Sasa yasema taamalini, kuna mashekhe aina mbili katika kukabiliana na lile tatizo. Kuna aina ya kwanza wakiaendea matatizo kama yale na kukabiliana jana kama wale, huwa wamefuriana na hasira, kama kwamba ye ufasiri, kana kwamba mpatao nyinyi tu, sisi hatupati. Kihakika Habib Ali al-Jufri asema shekhe anaosongonyeka katika moyo wake kwa kumuona mtu umepotea, huwa yeye pia alikuwa alitaka lile, huona kama ametiwa pingu tu. Sasa akiona ndani yake ufanya kama unipitiza jamaa hawa, kama huyashiba usende mwanzo huko ndo shibe huku. Kuna tofauti leo ya kumsonga mtu aliopotea kwa uso wa kumpambia kwamba kumuonesha ndoo huku kwangu huku nini ni kuzuri. Kuna na tofauti ya kumfuata mtu aliyopotea kwa wameng'ang'ana, mtaingia motoni, mtaadhibiwa, muone wapatayo hayo, ndio msipate mvua, ndio msipate kadhaa. Kunani shekh? Kama utasikia watu hapa chiri, mvua imechelewa, amu ati humuyu na maasia nno nyima yua mi fanywa maasia ama huyasikia tu ha? Hamuyasikilia sineni hatu hakufanywi makosa, hakuyasikiliwa kwenye bichi za kuingiwa tupu, hakuyasikiliwa kwenye waliyadhu billah, kwenye baadhi ya klabu mtu kuingia na mwanamke wake na ule kukabadilishanwa ndani. Hamujui kwamba mambo hayo hufanyika ulimwenguni? Paruanja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kila sampuli za wanyama za nini. Mwenyezi Mungu huasiwa katika ulimwengu shekhe. Hizo hasira zako shekhe ulionazo kwenye mimbari, lao ilikuwa Mungu mwenyewe aliumba hii ardhi ataupekesha kwa hasira zake, wallahi ulimwengu hubaki hata dakika moja. Manake mtu akizini, mtu akivuta bangi, amekukosea wewe shekhe ama amemkosea Mungu? Amemkosea Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe bado ni Rahman, hasira zako wewe ni za nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ni Ghafurun Rahim, hizi ghadhabu ulizonazo wewe ni za nini? Taban, msinifahamu makosa, Antaghdhaba lillah, antaghdhaba lillah ni kwamba walikasirikia jambo kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, lakini ghadhabu zile zikupekee kumuongoza ule mtu, si kumbakisha kwenye upotefu. Dr. Munir Hajjab naye ametoa taarifu yake tofauti na hizi. Huyu asemaje? Mimi nawanukulia hizi taarifu, utamuona kila mwanachuoni ameongeza kitu na amelenga upande tofauti na mwingine. Msikilizeni Dr. Munir Hajjab asema al-i'lamu al-islami juhdun. Neno la kwanza hilo lishikeni, juhdun fanniyun wa ilmiyun madrusun wa mustamirun wa sabiqun. Subhanallah. Kule kwanza amekwambia ni kutangaza habari, ule mwingine amekwambia ni kuibaini haki. Huyo asema ni ijtihada, si kubaini tu, sharuti kutolewe jitihada, yani kufanywe kazi huku nyuma kwanza, huinuki. Mfano leo kuna khutba aina mbili leo waweza kutoa katika hizi darasa, au aina tatu. Kuna khutba wanazuoni wa ilmu ya khitaba katika fanu al-khitaba waziita khutabun irtijalia. Khutabun irtijalia. Khutabun irtijalia ni kama mathalan wewe umekwenda mahali pap, ndola ustadhi tupe na sisi kilma, hukuambiwa, hukupanga, hukutarajia, umeinuliwa tu ya bab, mekufa mtu mathalan. Utategemea sasa wewe mwenyewe upana wa nini wa maarifa yako, utazengea aya ya mauti ama hadithi utoe. Hizo inaitwa khutba irtijalia. La, kuna khutba kama hizi darasa ambao watu wote wajua kwamba kesho twendao darasani na mzungumzaji ajua mi kesho ndao darasani ninendao kuzungumza kitu gani. Waweza kumuona shekhe aitoa khutba kwa muda wa nusu saa au kwa muda wa dakika 45 au saa, lakini khutba ile inaotaka kutolewa kwa saa yaweza kuwa imetumika masaa 4 au 5 kuiandaa ile khutba ya saa. Na ndio utakuta ile lugha ya ambayo si lugha mzuri, lakini itatubidi tuitumie, lugha ya kilalo. Leo waweza kumuona shekhe hukupa kilalo saa zote, kwa sababu hakuna matayarisho. Ataka kutoa khutba irtijalia. Na la kusikitisha, saa nyingine sisi huku kwa yu watu wayayua mambo. Taona wewe kila ukiwa shekhe waweza kutoka, hushiki kalamu, hushiki karatasi, hushiki chochote. Huku kwetu ndo uonekana mwanachuoni mkubwa sana. Na kila ukionekana wewe ni mtu ukia, huyu anazibuku na zikaratasi na nini, wapanga pange pange, ule utamate kitu utoa na wewe muone, mara uko Shela, mara uko Matondoni, mara uko wapi. Ukimaliza mada huyu alichozungumza alichoanza mwapi, wala alichomaliza mwapi. Kuna tofauti baina ya kuzungumza mawaidha, na hapa ndipo mahala pole, ni mimi hupenda kuziweka wazi hizi vitu, mahala ambapo pangine sitaki kujieleza, tunapokhtalifiana na baadhi ya wasikilizaji wangu. Kuna tofauti baina ya kuzungumza mawaidha, kuna na tofauti baina ya kuzungumza muhadhara. Muhadhara wa kielimu wataka kufuatana na mtu hatua baada ya hatua, kama kusomesha klasi, haina tofauti. Tofauti tu kule utatumia blackboard, hapa hutumii blackboard. Sasa leo sisi tulivyoleleka katika jamii zetu za kawaida, tumezoea zaidi mawaidha. Ndio utasikia mtu akipita kutoa darasa, lakini ama nini ule utangaza habari.
Sasa cheni Mwenyezi Mungu jamanini, wateni mambo haya jamanini, ndio mvua hazinyi hizi, Mwenyezi Mungu ametuambia. Hizo hayo mawaidha. Ittaqullah, mcheni. Hayo tolewa kwenye mawaidha, wataka kuwatolea watu mawaidha katika hutuba ya Juma, kuwahofisha moto, kuwahofisha nini. Lakini kuna wakati wewe umekuja wataka kuzungumza Uislamu wasemaje kuhusu system ya bank. Hando mcheni Mwenyezi Mungu, ittaqullah, zitaingia hapo? Hazingi. Sababu wewe sasa hivi wataka kuieleza bank, na kabla hujaieleza hukumu, alaika an tubayina almawdhu, kwanza kabla hujaeleza hukumu ya Kiislamu, kwanza lazima uwaeleze watu banki ni nini, ndio maudhu. System za kule ndani kwenye banki zatembea vipi? Kama leo minal asaf, wengi katika sisi tuliposikia kuna banki za Kiislamu, poleni yuza hata nikiwaambia jamaa hapa, poleni na mimi nimo ndani. Minal asaf, neno Uislamu kwetu mbure, na ndio hatutaendelea maisha yetu, kwa sababu mahala popote pakisha ukitaka pavundike, andika wewe madrasa ya Kiislamu, hiyo haiendelee. Andika redio ya Kiislamu, usishike tamaa kama itaendelea huku kwetu, kwa sababu kila taka Waislamu bana, mbona ulipisha? Ni bure. Uislamu kwetu maana yake is equal nini? Bure. Na bure maana yake nini? Failure. Hakuna la bure lifaulio. La bure ni kufanya nini? Kufeli tu. Una kufaulu kwenye bure. Sasa watu waliposikia kumbe kuna banki ya Kiislamu utoa mikopo bure, hakuna riba, yani hakuna kutozwa chochote. Kisha mkuja kushtuka kwamba tunavotozwa huku nyingi kuliko tunazotozwa kule kwenye riba. Huku watu hakuna riba. Walikuwa wataka ile. Kisha ataka kulipa lile jumba lilokodishwa pale la kuendesha ile benki nani? Ni Allah. Ule meneja aliyoko pale ambao operate kashia, bili za taa, bili za mai, internet, endelea mpaka mwisho ha? Zile zitalipwa kwa Allahia, kwa Allahumma salli ala Muhammad. Ikiwa wewe watakupa milioni 1, utawarudishia milioni 1 yao, kwisha kazi. Wataziendesha hiyo zile. Sijui tumeelewana vizuri sana concept ya. Hakuna banki ya Kiislamu isiyokuwa na faida. Banki ya Kiislamu yafanya bidii kukimbia isiitwe riba, iitwe nini? Iitwe faida. Basi ni kama duka la Kiislamu na duka lisokuwa la Kiislamu. Mteo, duka lisokuwa la Kiislamu, mteo hununua kwa jumla kilo shilingi 100, akauzanya 120. Na duka la Kiislamu hanunui 100 akafanya kwa 100, wala atakula nini? Ataununua kwa 100, atauzanya kwa nini? 120. Ndio banki ya Kiislamu. Sasa yule jamaa ukwambia, mimi nifikiri bana kalama hakuna nini, kumbe ziko. La, tatizo ni kukwepa. Siku moja nimewambia Mwenyezi Mungu ahalallah. Sasa utaniambia basi si kuenjoyana tu huko. Mtazamo Mungu sherehe. Mabati umeikimbia badala ya nkuliwe riba ya nkuliwe riba tena, yani kutoka. Mungu mwenyewe amekwambia mimi hudilla maina, ukibadilisha ina hukumu itabadilika. Mungu mwenyewe amekwambia hivi. Na wewe uiona ya riba tu, kuna mengine huyafanya kila siku hayo kwa sababu hayakutidhiki. Sute si hula siki? Ama kuna mtu hali siki hapa? Ile siki kabla haikuwa haijawa siki ilikuwa nini? Ilikuwa shizi. Pale ilipokuwa shizi ilikuwa ikiankuliwa nini? Khamr. Baada ya siku 7 ilibadilika ina, ikaankuliwa nini? Siki. Ilipobadilika ina, haramu iliondoka ikaja nini? Ikaja halali. Na hii ndio kaida ya wanazuoni hutuambia al-ahkamu tatba'u al-asma, hukumu hufuata nini? Maina. Bas maneno tu.
Yakibadilika. Mwanamke huyu asubuhi ni haramu kumdara, akaya akanambia zawajtuka nafsi, kamwambia qabiltu, ni halali sasa kumuingilia. Kumebadilika nini? Si maneno tu. Kabla siambiwa zawajtuka, lau nililala naye ingelikuwa nini? Ni zina. Baada tu ya kunena maneno hayazidi matano sita, si lazima msikitini, si lazima halua, zile nyongeza tu ha? Muhimu ni yale maneno tu. Pengine wewe waweza kuiona harusi tu kwa mwezi mzima, kuandaa halua, tishu, kadi za kualikia, yale yenu yale, lakini harusi yenyewe ni ile zawajtuka qabiltu, basi. Kimaliza pale pale. Jana kwa wazazi ungejulikana umefanya mambo hayo, ungelifukuzwa nyumbani. Yeo wazazi kutandikia wao kitanda, ukutandikia na wao ukazengelewa na kikuba, tena mvalia mumeo iko sio? Tuamini wazi ya jamaa, ni nini kimebadilika baina ya yana na yeo mpaka yana ikamkuliwa zinaa, yeo ikamkuliwa nini? Ndoa. Maneno tu. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amekwambia afanyao biashara huzengea faida, afanyao riba huzengea faida. Lakini mimi faida itakayokuwa mkuliwa kwa ina la bei naikubali, faida itakayokuwa mkuliwa kwa ina la riba sikubali. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Bas, Mwenyezi Mungu amehalalisha nini? Bei. Sasa ikiwa wewe utakwenda, sitaki kutaja majina mpaka nisiwe nikawa hupigia debe, maana hata siyashikishwa kitu pengine nikawa ufanya advertise hizi benki, angalau wakitaka wangenipatia mapema tutawapigia advertise ha? Lakini mtataja kwa nini? Kwa sign. Benki A yakupa milioni ukitaka kununua nyumba, hukupa shilingi milioni 1, ukaenda ukanunua nyumba, kisha ukawalipa 1,200,000. Hiyo ni riba. Sawa jamani? Kwa sababu wewe umekopesha milioni, umerudisha 1,200,000. Riba ni nini? Ni kukopesha ukarudisha zaidi. Benki B hukwambia ukitaka mkopo ngapi? Milioni 1, utakufanya nini kununua nyumba? La, tutakununulia sisi nyumba tukupe. Tupo? Ipi nyumba hii? Kwa nani? Kwa fulani. Si leo utakwenda kuinunua, hatukupi wewe milioni 1 ndio ukainunua. Sisi benki tutakwenda kufanya nini? Kuinunua. Kisha sisi tutakupa hii nyumba utulipe kwa installment kwa milioni 1.5. Kuna tofauti na enda kununua mtee gunia wholesale kisha kuuzia wewe reja reja. Sasa ukwenda kununua wewe, kama ulikwenda mwenyewe ukanunua kwenye wholesale kwa gunia ongezeniwa kwa ngapi? Lakini ulipokwenda kwa mwingine alikwenda kununua yeye kwa wholesale, akiwa kwenye duka lake la reja reja amekuongezea ngapi? Hufaa ama haifai yale? Hufaa. Ndio hiyo. Yaani wameibadilisha riba, wameifanya nini? Wameifanya bei. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Nimetoka sana leo kwenye mada, lakini haya mambo saa nyingine huwa yakia lazima niyaweke, tuyaweke sawa, na huku ndiko kusomeshana, sio sisi tutaweza kufaidika. Huyo ni Muhammad Dr. Munir Hajjab. Lakini kwa ufupi ndugu zangu, hawa wametaja haya, wametaja haya. Kitu kimoja muhimu tukifahamu, Uislamu, mambo ya Kiislamu yako aina ngapi? Mbili. Na hili ni faida ya elimu yo, napenda muisikize uzuri sana. Wanafunzi wanaosoma katika ngazi za juu katika hauzati waweza kuyafahamu, lakini sisi watu wa kawaida mara nyingine wengine tutakuwa ni mwanzo kuyasikia mambo haya, lakini ni muhimu sana. Hukumu za Kiislamu zilokuya ziko hukumu aina mbili, maulama watuambia kuna ahkamun ta'sisiya, kuna na ahkamun indhaiya. Kuna hukumu zimeasisiwa na Uislamu, hazikuweko kabisa wala hazijulikani. Uislamu ulipokuya, yani sheria ya Mtume Muhammad, Kulikuwa hakuna kitu huamkuliwa salatul layl, kulikuwa hakuna kitu huamkuliwa mathalan zaka kwa binadamu. Jamaa, Uislamu ndio wa mwanzo uliokuwa ukatuambia toani zaka, salini kadhaa, fanyani kadhaa. Hizi zinaitwa ni ahkamu taasisia. Kisha kuna mambo hata kabla hauya ya Uislamu wanadamu walikuwa wakiishi wakiyafanya. Mfano, Uislamu kabla mtume hayateremshiwa wahi, watu walikuwa hawaoani, walikizini wote, walikuwa wakioana. Uislamu, sharia ya Mtume Muhammad kabla haiyaetwa, watu walikuwa hawazaniani, hakuna bei kizaniana, walikuwa hawakodishani, wakikodishana. Endelea mpaka mwisho. Sasa Uislamu mambo haya sio ulioyaeta, Uislamu umeyakuta ukayapiga msasa. Sasa ni lazima tuzungumze wakati tunapotafuta hukumu ya Kiislamu kuhusu kitu, tunasema hiki ni katika kilichoetwa na Uislamu au ni katika kilichokutwa na Uislamu. Mfano leo watu wamekuwa wameunda gari, makafiri wameunda gari. Sasa sisi tunataka kuunda gari la Kiislamu. Sasa gari la Kiislamu litakuwa na matairi matatu, ha? Ama litakuwa na matairi saba? La, lile lile, kwa sababu hizi ni vitu ziko zitumieni zile zile. Tofauti iko hapa, ikiwa dereva alikuwa akilipeka gari lile, akilipeka kwa ideology gani? Alikilipeka Kiislamu, kinidhamu, ama alikuwa akilipeka si Kiislamu? Kwa hivyo kulifanya la Kiislamu ni kupekwa Kiislamu. Sasa si muhimu sana tulete taarifa ya media ambayo tutapata aya zake za Qur'ani, kwa sababu media ni kitu kiko katika maisha ya mwanadamu. Uislamu umekuja kukikuta, watu ukitumia, watu hutumia redio, na nyinyi tumiani redio au mpaka kuna redio ya Kiislamu? Ile redio mashini ile, mimi sina ni redio nini, TV mashini, mic hii ya Kiislamu ama ya kikafiri? Mic hii haina dini, mic ni technology. Technology haina dini. Kwa hivyo haina haja ya kusumbuka kuzengea taarifa. Kitu tunachokitaka sisi ni hiki, kwamba utangazaji kwa mtazamo wa Kiislamu na wa Qur'ani ni ule ule unaotumika kwa wengine. Tofauti yake ni mambo mawili matatu. Kwanza, hunu watangaza message ya Mungu, kule kutangaza message ya shetani. Pili, hunu zombo zinazotumika za tegemea misingi ya nini? Ya kidini, kule chochote hufaa. Tatu, malengo yanayotakikana ni ya kidini, kule malengo ni tofauti. Lakini kwamba hii huwa redio, hii ina rumu mbili, hii ina rumu tatu, hii itakuwa na nini, ni zile zile kama tulivyokuwa. Suala la mwisho leo nifunge hii topic. Je, kazi ya tablighi na ya da'wa ni tofauti na kazi ya i'lam ama ni kazi moja? Na niliwaambia mtu anaweza kuambia ustadhi, hayo maneno mapia tu ya media nini, lakini sisi kwenye Uislamu tuna kitu ankuliwa nini? Tabligh. Kuna mijadala mirefu na mwanachuoni mmoja ana kitabu anakiita Almarjaiya Al-I'lamia. Nimemsoma juzi katika nukta hii karibu kurasa 16, aelezea tofauti ziliyoko baina ya wanazuoni katika kulijibu hili swali. Wengine hunena ni zitu zimoya, wengine hunena ni tofauti, wengine hunena hili, wengine hunena hili tu ya wapi haya tusiyaite hapa, zito zaweza kushindwa kutukua. Lakini mimi nitakuambia kitu kimoja. Tablighi sio utangazaji na utangazaji Sio tablighi. Yawezekana utangazaji ukaitumia tablighi katika baadhi ya wakati kuendesha malengo yake, na inawezekana tablighi ikaitumia utangazaji kufikia malengo yake, lakini zote ni zitu ziwili tofauti. Kwa nini ni wapi? Haya maneno ameashiria Imam Khamenei. Imam Khamenei katika maneno yake anena, inna ayyan min asalibin i'lamia, hizi uslubu za media zote na fania na zombo zake, la yasuddu masadda tabligh, asifikiri mtu kwamba zaweza kukidhi haja ya nini, ya tabligh. Akataa kabisa Khamenei. Kivipi asema? Anena illa annaha, pia muballighina wasifikiri kwamba tablighi yaweza kukidhi mahitaji ya nini, ya media. Zote ni zitu viwili. Fala tablighu qadirun ala adai dauri al-i'lami, sio tablighi yaweza kutekeleza dauri la utangazaji. Wala al-i'lamu qadirun ala adai dauri tablighi, wala utangazaji kwamba waweza kutekeleza dauri la nini, la tablighi. Kwa nini Maulana asema biduni almuballighina walulama walmasajid walmanabir, bila ya kuweko kitu kinachoitwa mwanachuoni. Jana poleni, mwanachuoni. Hakuna Uislamu wa kusoma kwenye Google. Poleni. Sinaambia ustadhi maneno yako hugongana, wewe kutuambia twende tuka research. Ku research kutafuta information, kusoma, ku nini? Kusoma. Kusoma mpaka usome kwa alimu unayemkubali mubashara. Kwa sababu Uislamu waamini elimu za dini hazisomeshwi, wanazuoni huyewa kwanza. Mkitaka mashekhe wa PhD na wa online ndio haya tulionayo. Sijui tupo vizuri sana. Tutafautisheni baina ya daktari na baina ya muhandisi na baina ya alim. Man huwa alalim shekh? Kila mtu ana mwanachuoni wake, na hizi ndio zitu zimepotea hivi. Mimi sipingi watu wawe magurupu wafuatao sijui mrengo fulani, ndio mzuri, fuata, lakini usifanye nkoi, fuata. Kila mmoja ana marja, na hii ndio maana ya marjaia. Na marja si lazima awe mujtahida. Kila mmoja leo, mfano mimi nitawapa. Siku moja nilimwambia mwanasiasa maneno haya, voti bado wiki mbili alikuwa, maanake sisi mashekhe wakati siasa ndio maskini hupatikana sana. Sasa kwa watu wote tutareshia pamoja, taka tuangalie kutaguliwa kiongozi mmoja, kisha wewe ukatangaza kutagua kiongozi mmoja, wao ndio wao kuingia wakautana tana huno bao wanasiasa. Kamwambia sisi mashekhe hatuhusiani na siasa. Kwa nini watakututupia sisi? Nyinyi msimamao ketini muamue kusimama mmoja. Sisi tuulizeni, mbona Idi tumeswali tatu? Sisi tuulizeni, mbona Idi tumeswali tatu? Uamuzi wa kuwaswalisha watu Idi moya ni uamuzi wa nani? Wa mashekhe bila shaka. Ndio nikamwambia mimi nitakupa example. Umeona hii amu kuifungisha na kuilisha ni watu watano peke yake. Waweza kuamua kesho mule ama kesho mfunge. Na hii ndio leadership. Si bomu mimi. Hii ndio nini? Ndio leadership. Ala sikile 9 wa 20 ala. Ikisikilia saa 12:30 Riyadha imetangaza ni Idi, Safa imetangaza ni Idi, Faris imetangaza ni Idi, msikiti wa Pwani imetangaza ni Idi, Rodha imetangaza ni Idi, msikiti wa Juma imetangaza ni Idi. Kuna mtu atatoa Idi? Hao watu angao wamezoamua hilo? Hiyo ndio leadership. Lakini je, na kuvoti itakwenda kama kutangaza Idi? Wataka umoja. Ya ukweli, mimbari hizi 5 6 zikatangaza rasmi fulani ndio wafanye nini? Avotiwe. Tavotiwa?
Kwa nini nataka kufika hapa? Kuna watu hapa waketizie, mi Swafaa yatangaza sitoi. Kwa nini hutoi? Huyu ana tarikhi ndefu na Swafaa. Awaliinuka tu akanena maneno haya, mimi kama riadha haitangazi, mimi kama msikiti wa Pwani, mimi. Kila mmoja ana itmiinan na wathaka, sio? Ana itmiinan ya moyo wake na uaminifu kuamini mimi la Idi litatangazwa hapa. Lakini ndugu yangu ulisikomane la Idi tu na mengine. Asiye shekhe tu kesho msobe msobe kakutukua kakupeka tu, kaumeza kubadilisha misimamo. Na ndio maana ya marjaia. Sasa Uislamu hautaki kuyea wasomi, Uislamu wataka kuyea wanazuoni viongozi. Na ndio utakuta shahada ya zamani ilikuwa haiankuliwi shahada mpaka leo. Sisi ukienda Qum na Najaf hakuna shahada. Said Sistani hana shahada, Said Al-Khui hana shahada, Said Khamenei hana shahada. Kitu kwa kiankuliwa ijaza. Ijaza. Mashekhe walikitoa ijaza, walikuwa hawatoi shahada. Ijaza nini? Ijaza hupewa na shekhe aloketi na wewe 60 ya miaka 15 20 akakupitisha. Sio tu kwa elimu yako, hakupi pepa ya maswali 10 ukajibu ukapata 90% akakupa shahada. Huku akikupa shahada leo ukimpata Sayyidul Khui anapompa ijaza Sayyid Sistani, mfano zisomeni lao mayo Kiarabu nikopenda mwanamke azisome zile ijaza, utamsikia lugha anaotumia kwanza hamankui mwanafunzi amegraduate, waladuna waladuna, hawana nasaba, hawana nasaba wala ujamaa. Yani nimemuyea kwa miaka 30. Wajua Sayyid al-Khui katika ijaza alizitoa za mujtahidina waliotoka kwenye mimbari yake ni 200. Amesomesha miaka 40 na kitu. Ijaza peke yake ya Sayyid al-Khui ilo nasi ijtihadi ya Sayyid Sistani peke yake. Mengine ilikuwa ni kinaya na mafumbo. Na si rahisi wanazuoni kunena mmoja kwa moja huyu ni mujtahid, si rahisi. Wao wana mafumbo mafumbo hutumia wenyewe huyua. Lakini ya Sayyid Sistani amenas kwamba amesikilia katika daraja ya ijtihad. Sasa utasikia unaona waladuna al-aziz, tuloishi naye kamuyua ni mwizi si mwizi, wanka hanki, swali haswali, ni kadha, mwaminifu si mwaminifu. Ukaketi naye mtu si mwaka si miaka miwili si miaka mitatu, umeishi naye katika kipindi cha miaka 10 15, unapotoa kalamu yako kusaini kwamba huyu nimempa ijaza, umewapa watu go ahead, umeweza kumtegemea katika maisha yenu. Na waqi'an leo mwangalieni, nimemaliza wakati. Waqi'an leo mwangalieni Sayyid Sistani, ghariba ajib kiumbe. Mwaka juzi Umoja wa Mataifa alikuwa anataka kumpa tuzo, wakailalia, wakaikataa wazungu. Ndio mtu peke yake mpaka kushinda serikali, ana idadi ya mayatima na wanawake wasokuwa na waume na nini, amezojenga na mitaa na mahospitali ya kuangalia, mamilioni anayoyatumia katika kusaidia watu, dola hazijaweza kufika kutumia pesa hizo. Mpaka sasa hana nyumba, hana nyumba yake. Nyumba aketio ni nyumba ya kukodisha. Nimekwenda nimeiona, sitting room yake ni mkeka na kigodoro na mto wa kutegemea. Nguo ni mbili alizonazo, za kusi na za kaskazi. Ghariba ajibu, ni maneno huyanena hata kufika, sisi hatuwezi kufikia hata kucha katika mambo kama haya. Ghariba ajibu, na malayini ziko chini ya mikono yake. Lakini mwangalie aliyemsinyanga akamuyea Sayyid al-Khui, mpaka alipoondoka Sayyid al-Khui akawaambia watu, huyu ndio mimi katika ndoa wata, katika watu mwaweza kuwategemea. Ilikuwa mahala pake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atatupa angalau 10% ya haya.
Okay. Kazi ndefu hii yataka tarbiyatun nafsi, kuilelea nafsi na kuikuza. Walhamdulillahi rabbil alamin.